Alafu jo kuabudu mang'ombe jo itabidi sasa. Pale tunaenda Krishna itabidi ni yetu tuna nini.
Krishna jo. Yeah, man.
Manze ilikuwa sad. Sasa nasema watu wanakuwa forced into worshiping our Hindu gods ndio wapewe food.
Mm. Mm. Man ni mbaya.
Manze ni mbaya.
Na kuna serikali, kuna gavana, kuna MP.
Alafu hiyo organization hati mna watu wanapewa food, inapea shule kama 17 food na almost zote ziko forced into worshiping hao mamungu wa Wahindi, na kuna hao wasee wote magavana nini,
Mm. Mm. Krishna. Mm.
ndio unashangaa sana. So whoever ajui tunaongea kuhusu nini, ni hiyo story ya Kilifi.
Mm.
Kuna watu wengi walikuwa chuo, mkiwa chuo mnakuwa forced into worshiping Krishna ndio mpewe dishi.
Mm-hmm. Yeah.
So apparently hizi organization Krishna si ni Hindu god, so that means ma nini za Hindu.
Yeah. Wakitaka kujua Krishna ni nani, ingia TikTok, Google Krishna, Indian gods, ama God, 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 yeah.
Krishna ako hapo hivyo manze. So hiyo I think ni mbaya sana, ni very sad you considering sasa nyinyi mmekaa ndio mtupee food, lazima tuworship Mungu yenyu, unaona?
Small G. Yeah, man. Manze.
Na huku tuko na government yetu, na hata do mnaspend na hii food ni do county inaweza simamia.
Yeah, pesa kidogo sana.
Na nikiangalia siku
Si food ya maana wanapewa.
hizi sidhani kitu ya maana hata.
Yeah, so
Wapewi nini zinaitwa aje? Hizi fishi kwangu imeiva inaitwa aje?
fish.
Kuna dish fulani inaitangwa, fuck, mbona imenitoka? Sushi, sushi, sushi. Kweli tu sushi na nini?
Sijaisikia hiyo ama labda umebucha hiyo jina.
Sushi, hujui sushi?
Eh, nimesikia.
No, sushi. Yeah.
Umeitaje?
Si sushi.
Oh, yeah.
Yeah. So anyway, so hawa say I think kwa hizi chuo sijaona kama kuna high school.
Mm-hmm. Mm. Aha.
Juu high school ni ngumu kuwa control, but primo mtaweza.
Mm.
Unaona? High school ndakuwa z. Najua hii story tunatokea kwa barabara sasa.
Mm.
Lakini primo sims mna utaweza.
Eh, na ni watoi man.
Alafu wameenda huko interior huko Kilifi.
Mm.
Which ilikuwa sad sana. Manze na amehangi hata watengenezi si inafaa ikuwa ni ka idol.
Yeah.
Wao wanahang picha. Tengenezeni idol ka gold kaleteni.
Mm.
Hata ako kaibiwa. Mnakuja nani alibeba Mungu?
Eh, katasanywa.
Yeah, inafaa ikuwe ni hizi mkitaka tu worship Mungu wenyu pia nyinyi.
Mm.
Leteni idol yenyewe.
Mm.
Venye kanakuwa kametengenezwa ni I think wanaendanga temple. The same way kaleteni ka gold.
Yeah.
Tutakaeka kwa kila shule.
Mm.
Hapo ndipo watajua next day wanalitafuta, Mungu hayuko. Wakuja hapo anashtuka mbaya.
Eh, Mungu ameenda.
Mungu ashaenda.
But anyway, I don't know about these things cause mi hakuna vile naweza believe kitu kama hiyo. I can't. So siwezi even research like you go unaenda kuworship God like atajibu maombi yako ama atafanya nini, he will provide, you know.
Unajua si mmoja wanakuanga kuna mvua, sijui kuna wanini, kuna ni watu kadhaa.
I don't know. Mm. Mm. So mnaenda kumdanzia ndo kunyeshe.
Sasa na huu ulingana na festival, kila Mungu anakuwa na festival yake.
Mm.
So unapata wa mvua fulani wa nini, ndio maana Wahindi wanakuwa na festivals mingi.
Mm.
So unapata kila god ako na tu festival na ma holidays, prayers nini.
Ah. So hao ni Wahindi wa Kenya kona hiyo shughuli ama
I think ni Wahindi kutoka na huku India ni kama kuspread Christianity.
au vile tu missionaries walikuwa wanaenda waki preach preach.
So inakuwa So ile time maybe mlikuwa ni shida, ndio maana tulikuwa na hosi mingi hivyo.
So,
Kila place unapata kuna hosi, kuna shule na church.
mm, mm, yeah, yeah, ni missionary.
Unacheki hosi, shule na church, hosi, shule na church.
So Wahindi wameamua wakwende.
So Wahindi nao wameamua ni food.
By the way, talking of Wahindi, Australia wameingia march, wana march, wanasema Indians wameingia kwao na ubaya, I mean kwa wingi, kuna vile wanachukua job zao, watoke.
Wadai. Hiyo ni Australia.
Wanasema they have 850,000.
Shit.
They form the second largest population ya immigrants after UK.
Shit.
Yeah, and
So second largest.
yeah,
Wana shida na UK. Shida ni India.
Shida ni Indians.
Yes, shit.
Wanachukua kazi yao, alafu najua shida yao hawa si wangatiaji. And even here, by the way, someone told me like, huu mna complain hao Waarabu ni wabaya, Unacheki.
Mm.
Ushiona Mwarabu kwa kampuni yako. Ushiona mwenye kampuni unafanya kazi ni Mwarabu, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini hakujangi hapo. Una deal na nani?
Na Wahindi.
Maybe manager yako ni Mhindi, acha maybe, ha?
Maybe.
Ama ni Mkenya ama ni African.
Mm. Utadili na mtu mwingine na si ule
So hawa wasee ndo wanatusumbua, hawa wasee ndo wanasumbua, alafu mnaenda kusema oh, Waarabu ni wabaya, lakini hutawahi ona Mwarabu mwenye hiyo kampuni ya udeal na yeye una deal na
Waarabu. Au deal na huyu Mwarabu. Unadili na watu wengine huku.
So kuna vile ase vile nimewastudy, like kuna vile hupenda kulamba sana,
Mm.
kuonyesha mdosi kila kitu inawezekana, unaona?
Yeah, by the way.
So itawezekanaje?
Hata sema hii wizi.
Hataweza hii story? Hapana, hii story, hii kazi ni ya watu wawili. Hii kazi ni ya mtu mmoja. Akiuliza uko sure mtu mmoja ataweza hii kazi? Eh, ataweza. I'll manage, I'll manage.
Naweza kazi.
So unaenda kuumia. Ye mwenyewe ako willing kuincrease, tuseme kama ni manpower ndio kazi ifanyike. Ah, Muhindi ako hapa anadai hapana, I'll manage, I'll manage.
Lakini huyu Muhindi anaona hapana.
Kumanage ni kuover msee mmoja hapo.
Mzee unavaa mse mwingine.
Yeah, so for that reason I think
Wewe Wahindi ni watiaji sana.
But they vile nilikuja huku nilikuwa shock. Unajua Wahindi Kenya ndo like masource wako na like big companies, wao ndo hupeana majob huko.
Mm. Wewe wanakuangana? Eh. Mm.
Msee, nilikuwa shock
Kuna Wahindi wengi wamesota.
kuona Wahindi wamesota huku, kuona mwindi anafanya kama security place.
Sana.
Kwanza alikuwa kabuda ka security hapo.
Kwanza nilienda Zi tumewazoea chandari, si tunajua kule ndio kusema tena
Si tunajua Kenya ndo kusema, kumbe huku
Wahindi mnakula ngori hivi. By the way, inakuwa ni wengi sana na wamesota.
Alafu sasa of course kuna mmoja alikuwa best yetu sana, unamjua.
Watiaji. Mm.
Anatuambia wewe ukaa huku tu, anaendanga kwa huku kufa.
Yeah, by the way, anakaa tu tunakaa huku.
Anaweza kaa huku 30 years.
Mtaa kwenda ni kuzikwa tu.
Anaenda tu huko kwao akiwa 70. Anaenda tu kudedi.
Eh, by the way, hata hiyo stuff ya kuworship ni nini ndio nimekumbuka kuna msee nilicheki kwa room tu ametengeneza kakona.
Mhm. Mm.
So wote ni Wahindi.
Mm.
Kwa room ametengeneza pale kwa ile kona ndio place ya kuomba. So wako na hizo picha za gods wanazistika hapo na unaona tu kando.
Uh-huh. Mm.
Then ndio hata nimefikiria huku na wana worshipingi aje. Juu sijaiona hakuna temple.
Mm.
Kuna tu mosque na church.
Yeah.
So wao ni kwa keja.
Mm.
Yeah, na mjipake kala ka kitu hapa.
Most likely. Mm.
Kule kule hito tu vitu.
Mm.
So by the way Wahindi, hiyo ni utiaji kupeleka mtaa.
Kuna boy wangu mtaa alikuwa anatuchocha. Unajua kabla uko exposed unaweza ambiwa anything na believe. So alikuwa anatuambia hao Wahindi wako na au kadoti waga ni masos.
Eh, eh. Ati ni masosi. Mm.
Eh,
Ase ana ka staff kareda hapa. Wewe kwa mafutani mbaya.
eh, kwa mafuta ni mbaya. Sasa anakupiga ile umetokea base ya jaba, anakuchocha, anakuta mwindi mweusi.
Eh.
Sasa anakuonyesha yeye ni tajiri. Unajua huko Wahindi ni matajiri sana, anakuonyesha yeye ndo kusema.
Eh, wewe ndio kusema eh. Wewe ndio kusema hapa.
So in the process ukishaitwa mwindi mweusi lazima utatoboka.
Ah, ni kutoanishwa sasa. Ah, lazima utatoboka tu.
Hiyo jina jo lazima pia,
Mm. Hatuwezi kuita tu mwindi mweusi hivyo tu alafu tuache hivyo.
alafu tuache hivyo.
Eh, eh. Manze alafu Kenha